Mchambuzi wa michezo kutoka EFM Ibrahim Ambokile ambaye anajiita Chuma cha Mjerumani, yeye hajaridhishwa na goli ambalo Simba wamelipata, akiamini kwamba ni offside, bao ambalo limefungwa na Elie Mpanzu dhidi ya klabu ya Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu, mchezo ambao umechezwa huko huko Sokoine. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameposti video ambayo inaonyesha hilo goli, ambapo anaonekana Elie Mpanzu akipokea pasi kutoka kwa Chama na kisha akafunga. Na kisha ameandika, chuma cha Mjerumani ni kimoja Tanzania, anasema mwamuzi kaona isiwe tabu, jua kali sana. Hapa akimaanisha kwamba mwamuzi ameamua kuwapa goli Simba, na anasema pengine labda amechanganywa na jua kuwa kali kwa sababu mechi imechezwa saa 8 mchana. Sasa mashabiki wakamfuata kupitia ukurasa wake huo wa mtandao wa kijamii katika hiyo posti, mmoja akasema offside ya wazi, akaweka emoji za kucheka. Mwingine akasema hakuna offside hapo mzee, goli safi kabisa, umeona pasi za Lunyasi zinavyopigwa mpaka Sokoine Mbeya. Mwingine akasema hakuna kitu kibaya duniani kama chuki na husda, hata kitu kiwe cheupe utasema chekundu, pole sana, najua umeumia Ambokile. Mwingine akasema hili nalo shabiki mandazi kweli. Mwingine akaja akasema da, wewe ndio mchambuzi kweli, huzuni. Mwingine akasema nimekoma, kama nitakaa niangalie mpira wa Simba tena, ndio nini hiki hapa uwanjani? Yanga mna haki ya kutamba see, mnacheza mpira mzuri sana. Sasa pia comments zimekuwa ni nyingi, zimemfuata kutokana na hiki ambacho yeye amekiposti kwamba hakubaliani kabisa na ambacho refari wa huo mchezo amekifanya, kwa maana ya kuruhusu kuwa goli hilo ambalo Simba limewafanya wapate pointi 3 na kufikisha pointi 64, Yanga akiwa na pointi 63, Azam 58 na msimamo kama ambavyo unauona huko. Sasa hiki ndicho ambacho kimeendelea kwa huyu mchambuzi, yeye anaamini kuwa refa amewabeba Simba. Wewe una mtazamo gani katika hiki? Hebu tupe komenti yako hapo chini.